Ambaye tunafundisha,
Motu ya thème oyo tozolakisa,
unajua tunaongelea tu
oyebi tozosola kaka mpo na bokonzi,
juu ya ufalme, lakini ndani ya ufalme kuko mahali ambapo tunaongelea.
me na kasi na bokonzi Eza na balolenge oyo tozosololela.
Tuliona sura ine wakati tunapoongelea règne ya Mungu ndani ya maisha yetu.
Tomonaki 4 faces ntango tozosola mpona règne na Nzambe na kasi na vie na biso.
Ya kwanza tulisema ni Mungu na umungu wake.
Ya liboso tolobaki eza Nzambe na bonzambe na ye.
Ya pili tunaona ukabambi, yani limite ya royaume ya mfalme.
Ya mibale tomonaki bonene ubie limite ya bokonzi na Nzambe.
Ya tatu wakati tunaongelea ufalme
Ya misato ntango tozosola mpona bokonzi tozomona bitumba,
tunaona vita, yani kukamata kwa nguvu.
kozwama na makasi.
Kitu ya ine ni yale ambayo inafanya ufalme, yani matembeleo ya utawala.
Eloko ya mine O wana ezosala lolenge nini ya kotambola na kasi na règne.
Na ndiyo maana asubuhi ya leo
Nde yango na ntongo na lelo Nzambe asepelisami nga na yo
Mungu amefurahishwa mimi na wewe tuweze kuongelea jambo hii.
tolonga kosola mpona eloko oyo.
Unajua siku ambazo tupo ndani
Oyebi mikolo oyo toza na kati eza mikolo moko ya matata mpenza, eza mikolo ya matata, mikolo ya suka.
ni siku za hatari, siku za hatari, siku za mwisho. Lakini wengi ya watoto ya Mungu
Me ebele ya bana na Nzambe
hawayatambua siku ambayo tuko ndani.
bayebi nano te mikolo toza na kati.
Unajua siku ya mwisho, tuko ndani ya siku za mwisho.
Oyebi mokolo ya suka, toza na kati na mokolo ya suka.
Haleluya.
Amen.
Lakini siku ya mwisho haikuanza leo.
Me mokolo ya suka ebandaki lelo te.
Siku ya mwisho ilianza tangu ile siku
Mokolo ya suka ebandaki depuis mokolo wana
ndani ya Actes chapitre 2.
na kasi na Acte chapitre 2
Mwenye alitabiriaka siku za mwisho
oyo aprofetisaki mpona mokolo ya suka.
wa kwanza anaitwa Joel,
Ya liboso bazobenga ye Joel.
akasema siku za mwisho wa kijana vijana watatabiri,
Abi mikolo ya suka bajene bajene bakopesa prophétie, bakomona bavision, mpe bakoko bakomona basonge.
wataona maono, na wazee watalota mandoto. Siku za mwisho.
Mokolo ya suka.
Siku ile prophétie ya Joel
Mokolo wana prophétie ya Joel eyaki kozala koki, eza mokolo oyo
ilikiatimilika, ni siku wenyewe ndani ya Actes chapitre 2 Saint-Esprit iliingia ndani ya Pierre.
na kasi na Acte chapitre 2 Molimo Mosantu akotaki na kasi na Pierre.
Alléluia.
Amen.
50e jour après Jésus kukufa, baliendaka retraite quelque part,
50e jour après Jésus-Christ kokufa, bakendaki na retraite esika moko boye, babandaki kosambela, basambeli.
bakaanza omba, bakaomba. Na siku ile Biblia inasema
Mokolo wana Bible ezoloba
ilikuja kama upepo, walisikia upepo ikavuma,
eyaki lokola mopepe, bayokaki mopepe erenye,
ikakuja na sauti ya kimya.
eyaki na mongongo ya kimia.
Na hapo Biblia inasema mtu mmoja kati yao Petro
Wana Bible ezolobi moto moko na kati ya bango Pierre atondisamaki na Molimo Esantu.
akajazwa na Roho Mtakatifu. Ile ndio ilikuwa siku ya kwanza ya siku za mwisho.
Wana nde ezalaki mokolo ya liboso ya mikolo ya suka, mpe aprofetisaki, alobi ekomami mokolo ya suka
Na akatabiri akasema imeandikwa, siku za mwisho wa vijana wasijana watatabiri na wataona maono.
bajene mpe bajene bakoprophétise mpe bakomona bavision.
Na akasema sasa imeenea siku za mwisho, tubuni dhambi zenu,
Alobi sika aleluya, mokolo ya suka esi ekomi, bobongisa mitema na bino parce que bokonzi na Nzambe ezoya.
kwa maana ufalme wa Mungu unakuja. Haleluya.
Amen.
Ile siku ndio ilikuwa premier jour
Mokolo wana ezalaki mokolo ya liboso ya kobanda mokolo ya suka.
ya kuanza siku za mwisho. Nitapenda nikuulize, tangu Petro waanze huduma ya Eglise primitive,
Nakolinga natuna yo, depuis Pierre abanda église,
inaweza kuwa eglise ya kwanza ndani ya Christianisme ilifunguliwa na Petro, yeye sa mwongozi wa kanisa.
église ya liboso na kasi na bokristo ebandaki na Pierre, ye lokola mokambi ya église.
Na ndio nasikia kunatokea historia ya Anania
Yango ozomona ezobimela bahistoire ya Baanania na Safira,
na Safira, wale ambao walidanganya Roho Mtakatifu.
wana bakosaki Molimo Mosantu.
Ile siku njo ilianzaka siku ya mwisho.
Mokolo wana nde ebandaka mokolo ya suka.
Sasa kwanza ile siku
Yango kobanda mokolo wana ti lelo toza na kasi na mokolo ya suka.
mpaka leo tuko ndani ya siku za mwisho. Ndio maana Biblia inasema ndani ya Pierre, anasema siku za mwisho itakuwa ni siku za hatari.
Yango Bible ezoloba na kasi na Pierre, alobi mokolo ya suka ekozala mokolo ya matata.
Haleluya. Na siku ya mwisho hadi leo tunangojea Kristo.
Amen. Mpe mokolo ya suka piti lelo tozozela Kriste.
Haleluya. Si kitu gani ambaye tunaongelea asubuhi ya leo ndani ya ufalme wa Mungu ambaye mimi na wewe tuna faire partie depuis croyance yetu ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen. Eloko nini oyo tozosolola ntongo na lelo na kasi na bokonzi ya Nzambe oyo nga na yo toza na kati depuis kondimela na biso ete Jésus Christ aza Nkolo mpe mobateli na kasi na vie na yo.
Haleluya.
Amen.
Leo tunaongelea kitu ambaye inaitwa siku za mwisho, ndio, lakini tunataka tujirecadre.
Lelo tozosolola eloko ezobengama mokolo ya suka, mais tolingi tosebongisa, tomibongisa.
Unajua Ukristo haikufanyiziwaka kuokoka, ukishaokoka inaishia pale.
Oyebi bokristo esalamaki te mpona kobikisama. Après lobiko esili nango kaka wana.
Haleluya.
Amen.
Ukristo ni maisha mzima ambaye mtu anapitia, na ndiyo maana Paulo anasema wakati mkisemezana, msemezeni katika tenzi, mkiimba nyimbo za zaburi.
Bokristo eza vie mobimba oyo moto azolekela yango. Paul alobi ntango bozolobisana, bolobisama na kasi na bolingo mpe bozoyemba nzembo ya psaume.
Akasema mkionyana
Alobi bozopesa na matoli butu lokola moi na kasi na Kriste.
usiku saa mchana katika Kristo. Ni kusema mtu ndani ya umutu wake anaweza kuwa bien sai, après 2 minutes anakuwa mbaya, lakini ya muhimu, kwa maana tumeitwa wenye nguvu kubeba wadhaifu,
Eza koloba moto na kasi na bomoto na ye akoki kozala malamu ngonga oyo, après 2 minutes akomi mpe mabe. Mais ya malamu ya motuya, po ete tobengami bato ya makasi kosunga bao baza faible, tolonga kopesa na toli na kasi na faiblesse oyo ezomona na kasi na moninga, mpo oyo si olonga faiblesse wana.
tuweze kuonyana katika udhaifu ambayo naiona ndani mwingine, jua ushaka vaincre ile udhaifu. Njo leo tunaongelea matengenezo.
Nde lelo tozosolola mpona mabongisi.
Haleluya, matengenezo ndani ya royaume iko bien kuomba, ndani ya royaume iko bien kutolea, ndani ya royaume iko bien kulouer, ndani ya royaume iko bien kuadorer, ndani ya royaume iko mzuri kushiriki na watu wengine.
Amen. Mabongisi na kasi na royaume eza malamu kosambela. Na kasi na royaume eza malamu kopesa mbeka. Na kasi na royaume eza malamu koyemba. Na kasi na royaume eza malamu kogumbamela. Na kasi na royaume eza malamu kofanda na bato ebele.
Lakini leo kanisa imekuwa mahali ambapo kila mtu anaingia, ndio, lakini Wakristo wamejifanya kuwa watu kawaida.
Mais lelo église ekomi esika motu nyonso azokota, oui, mais bakristo bamisali kozala bato normal.
Haleluya.
Amen.
Ijapokuwa Ukristo iko representation
Et pourtant bokristo eza kolakisama ya lola na se na moi.
ya mbinguni chini ya jua. Ni kusema wengi ziko pale, uko representant, uko mara mbili, uko hapa kudunia, uko pia mbinguni.
Eza koloba yo ndenge oza wana, oza représentant, oza na lolenge mibale, oza na se na moi, oza mpe na lola.
Haleluya.
Amen.
Manake wewe una represente umungu wa Mungu mbinguni hapa chini ya jua.
Eza koloba yo ozoreprésente bonzambe ya Nzambe na lola awa na se na moi.
Sasa kwa kuangalia maisha yako, maisha yangu, maisha ya kanisa, kanisa ya leo imekuwa machafuko.
Kotala vie na yo, vie na yo, vie ya église. Église ya lelo ekomi kaka na makambo ya mabe.
Kanisa leo imekuwa kila mtu na kanisa yake.
Église ya lelo ekomi kaka moto na moto na église na ye.
Kanisa zimekuwa mengi, kanisa zimezalika usiku na mchana, na mabadiliko aingie ndani ya mji, na mabadiliko aingie ndani yetu.
Église ekomi ebele. Église ezobotama butu lokola moi, mpe changement ezokota na kati na mboka te, changement ezokota na kati na biso.
Ijapokuwa wakati Mungu analeta vision ni kuleta correction ya mabaya ambayo ilikuwa, kwa kuvutia watu ndani ya umoja na Kristo.
Et pourtant ntango Nzambe azopesa vision, eza kopesa correction ya mabe oyo ezalaki mpona kobenda bato na kati na bomoko na Nzambe.
Lakini kanisa leo imebakia mabatima, imebakia mambao, pengine bashajenga mabloke, bametia matapi.
Mais église ya lelo etikaka babâtiments, etika nango ka baplanche. Ebele basi batongi mpe babloc, batie batapis.
Kanisa imebakia kanisa, lakini kanisa haifanywe vile mwenyezi kanisa anataka kanisa ikuwe.
Église etika nango ka église. Mais église ezosalema te lolenge mokolo église alingi, lolenge alingi église ezala.
Kanisa ni nini?
Église eza nini?
Haleluya.
Amen.
Kanisa ni mie na wewe.
Église eza nga na yo, po ete Bible ezoloba na kasi na Éphésiens chapitre 6 ebi banzoto na biso eza tempelo ya Molimo Mosantu.
Kwa maana Biblia inasema ndani ya Efesie chapitre 6 eke mili zetu ni temple du Saint-Esprit. En réalité, kanisa haiko ikatre mimi, kanisa ni wewe, kanisa ni mimi.
Na bosolo église eza quatre côté oyo te. Église eza yo, église eza nga.
Lakini kanisa ya leo haione umungu.
Mais église ya lelo ezomona esu bonzambe.
Kanisa leo wanaimba sana, wanacheza sana, wanakia fa formalité, lakini ya muhimu na ya msingi kutosha hatutoshi.
Église ya lelo bazoyemba makasi, bazobina makasi, bazosala formalité, mais ya motuya mpe oyo eza source esika oyo tozobimisa yango te.
Tunaingia, tunarudia vile tulikuwa, tunakuya omba, tunarudia na magumu yetu.
Tozokota, tozozonga lolenge tozalaki, tozoya kosambela, tozongi na baproblème na biso.
Juu ya nini?
Mpo na nini?
Mahali hapa tunatoka soma ni Psalm 24, inaongelea juu ya milango, lakini mbele useme mlango ifungulike.
Bisika oyo touti kotanga eza Psaume 24, ezosola mpona baporte. Mais avant baporte efungwama, Bible ezoloba
Biblia inatuambia la bénédiction de l'Éternel inaonekana kwa yule ambaye kuna mkono safi,
mapamboli ya Nzambe emonaka na oyo aza na maboko eza pembe,
yule ambaye kuna moyo mweupe, mwenye halape kwa hila,
oyo aza na motema pembe, oyo azokata ndelo te na kati na mabe,
ama yule ambaye haiko msingiziaji.
ubie na oyo te azoloba lokuta.
Haleluya.
Amen.
Koloba lokuta eza eloko mosusu différent na koloba kolobela mtu lokuta.
Oyo azokosela motu makambo.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia, tulisoma jana, Biblia inasema hivi, Mungu anajibiaka maombi ya wenye haki.
Bible ezoyebisa biso, totangaki lobi, Bible ezoloba boye: Nzambe ayanolaka mabondeli ya bato ya bosolo.
Je, uko mwenye haki?
Eske oza moto na bosolo?
Haleluya.
Amen.
Watu wanakuja ndani ya kanisa,
Bato bazwa na kati na église baye koluka Nzambe te, baye koluka Kriste te, baye koluka vie.
hawakie tafuta Mungu, hawakie tafuta Kristo, wanakia tafuta maisha. Ijapokuwa maisha haiko ndani ya kanisa, maisha iko nje ya kanisa.
Et pourtant vie eza na kati na église te, vie eza libanda na église.
Biblia inasema vema, yule atumike hastahili kula.
Bible ezoloba malamu, oyo azosala amérite kolia te.
Maisha haiko hapa.
Vie eza awa te.
Hapa kwenye tunakuya pana sifa zetu, tunakuya kuabudu Mungu na kuakei yenye naitwa ujuzi mpya.
Esika oyo tozoya, toye kopesa lokumu na biso, toye koadorer Nzambe mpe koyamba oyo ezobengama boyebi ya sika.
Wakati tunaenda ndani ya muji, ndani ya kazi, ndani ya pembeni ya wandugu yetu, tuonekane kuwa msaada.
Ntango tokei na kasi na mboka, na kasi na mosala, pene ya bandeko na biso, tolakisama kozala lisungi.
Lakini woko msaada
Eske oza lisungi?
inaomba turudilie
Esengeli tozongela
ile Ukristo.
bokristo wana.
Ukristo haiko maisha yenye tunaishi.
Bokristo eza vie oyo tozobika te.
Niliuliza hapa, eske wengi zuko pale, ndugu yako anaweza kia shuhudia Ukristo wako, ama kwenye unaishi banaweza kia shuhudia Ukristo wako?
Natunaki awa, eske yo ndenge oza wana, ndeko na yo akoki koya kotémoigner bokristo na yo? Ubie besika ozwami bakoki koya kotémoigner bokristo na yo?
Roho zetu zimeala mabaya.
Mitema na biso etondisami na mabe.
Mpendwa, dunia inafika mwisho, hatutabahubiri baraka na mfaire partir ndani ya royaume yetu.
Bien-aimé, mokili ekomi na suka. Tokotia bino mapamboli te mpo boza na kasi na royaume na biso.
Kukuwa ndani ya royaume yetu ambaye Yesu Kristo ndiye mwongozi, ambaye mbele ya Yesu magoti yote napigwa, mbele ya Yesu hakuna malali.
Kozala na kasi na royaume na biso oyo Yesu Kristo nde mokambi, oyo liboso nde mabolongo nyonso ezobetama. Liboso na Yesu malade ezali te.
Haleluya!
Amen.
Inabidi ujue mwenendo
Esengeli oyeba lolenge ya kotambola, mpe oyo akomona yo alonga koyeba ete ya solosolo oza na Yesu na kati na yo.
na mwenye atakuona aweze kutambua ya kwamba kweli kweli uko na Yesu ndani yako. Haleluya!
Amen.
Tumeishi, tuko naishi, lakini ukiangalia maisha yetu iko na kuwa plipi
Tozobika, tozobika, mais soki otali bomoi na biso ezobeba koleka koleka ta bato oyo baza libanda.
kupita tena ya batu biko nje. Haleluya!
Amen.
Ingelikuwa tunakia tafuta baraka hapa,
Soki ezala toyei koluka mapamboli awa, mbele tosi totika, parce que mapamboli eza libanda.
kumbe tushakaacha. Juu baraka iko nje. Shetani naye anapanaka magari.
Satana mpe apesaka mituka, boyebi te.
Amjue kuba paebe ya bajue Mungu biko na franga no?
Ezali bapaye oyo bayebi Nzambe te, baza na mbongo, baza na bambongo mpe baza na mituka.
Biko na mafranga na manyumba. Sasa ambia kia tena kanisa, Mungu atakubariki.
Ntango esika tokende na église, Nzambe akopambola yo.
Ambia mimi Mungu ashanibariki.
Alobi nga Nzambe asi apambola ngai, naza na bana, naza na bandako, naza na baentreprise, naza na bamituka, naza na nyonso, mpe mbongo naza nango eza na poche na ngai.
Niko na batoto, niko na manyumba, ma entreprise, niko na magari, niko na yote, na franga njoi iko mposhe yako. Utamwambia nini?
Okoyebisa ye nini?
En réalité, Ukristo haiko utajiri.
Na bosolo, bokristo eza richesse te.
Utajiri tuko nayo.
Richesse toza nango, mais ntango toye na église, eza koya
Lakini wakati tunakuja kanisani ni kukuja kutayarisha maisha yetu ya kesho.
kopréparer vie na biso ya lobi.
Unaweza kufa leo.
Okoki kokufa lelo, totunana nanu ngonga oyo,
Tulizane kwanza saa hii. Tuache kwanza no miko mwimbaji.
totika nano naza moyembi,
Tuache kwa no mimi niko pasteur.
totika nano naza pasteur,
Tuache kwa no mie niko sijue niko semashi.
Kufa sai, utaona Mungu.
Soki okufi na ngonga oyo, eske okomona Nzambe?
Haleluya.
Amen.
Ukakufa sai, utaona Mungu.
Soki okufi na ngonga, okomona Nzambe?
Chini ya jua hakuna gani.
Na se na moi eza na elombe te.
Unalomba baraka lakini haustahili baraka.
Ozosenga mapamboli, mais ozomérite mapamboli wana te.
Unalomba pesa lakini haustahili pesa.
Ozosenga mbongo, mais ozomérite na mbongo wana te.
Ile ambayo naomba utafute ni ufalme wa Mungu.
Wana esengeli oluka eza bokonzi na Nzambe.
Mpendwa, dunia imefika kumwisho.
Bien-aimé, mokili ekomi na suka.
Et tu ne peux jamais impacter dans ta vie
Okoki kokende liboso te na vie na yo
sans être rempli du Saint-Esprit, sans être conduit par le Saint-Esprit.
sa kotondisama na Molimo Mosantu, sa kokambama na Molimo Mosantu.
Car le Saint-Esprit, la Bible nous dit bien, c'est celui qui nous équipe.
Po ete Molimo Mosantu, Bible ezoloba na biso malamu, ye nde azotondisa biso, ye nde azorenouveler mayele na biso.
Yeye ndio anarenouvelaka akili yetu. Hauionaka batu biko na akili kukupita me habana kitu.
Omona te bato baza na mayele koleka baza na eloko te.
Bazuri benye unaona mtu haiko hata mzuri meko Mungu nyumba ya hatari.
Omoni moto aza ta kitoko te, aza na beauté te, mais aza na libala moko ya grave.
Job akaona akasema, kweli ndugu yangu ninawaambia, mutu haiko mwili, mutu iko roho.
Job amoni, alobi: ya solo ndeko na ngai, nazoyebisa bino, moto aza nzoto te, moto aza molimo.
Lakini roho yako iko attaché mukitu gani?
Mais molimo na yo eza attaché na eloko nini?
Haleluya.
Amen.
Tunaingiaka hapa, tuko naomba, mafikiri yako haiko hapo, sentiment yako iko kuchakula kunyumba.
Tozokota, tozosambela, mayele na yo eza awa te, sentiment na yo eza na bilei na ndako.
Ukaomba bila sentiment na bila pensée,
Mpe soki osambelisa sentiment asa makanisi, tikala noka na ndako,
bakia tu kunyumba. Inutile ya kuingia humu
parce que eza pamba kokota awa
na sentiment ama pensée yako haiko hapo.
ubie makanisi na yo eza awa te.
Wakati tunaongelea nafsi, pensée, sentiment, émotion, décision,
Ntango tozosola mpona âme, makanisi, sentiment, émotion, décision,
raison, yote iko ndani ya nafsi.
raison, nyonso eza na kati na âme.
Nafsi ya mtu ndio inasifuaka Mungu.
Âme ya moto yango nde ekumisaka Nzambe.
Kwa maana Biblia inasema wakati imenea
Biblia ezoloba ngonga ekoki,
ambapo waabudu halisi ambayo wataabudu Kristo ndani ya kweli na katika roho.
bato ya kogumbamela ya solo oyo bakogumbamela Kristo na kasi na solo mpe na kasi na molimo.
Hauwezi kuabudu kiroho na hauna kweli.
Okoki koadorer na kasi na molimo te soki oza na solo te.
Kweli ni nini?
Solo eza nini?
Kweli ni nini?
Solo eza nini?
Uko Mkristo, uongo uache.
Oza mokristo, lokuta ozotika te.
Kweli ni nini?
Solo eza nini?
Unaomba sana, zambi hauache.
Ozosambela makasi, mais masumu ozotika te.
Kweli ni nini?
Solo eza nini?
Unakuja kanisani lakini nje banakuyua nani?
Ozoya na église, mais libanda bayebi yo nani.
Kweli yako mpendwa, kanisa haiko mahali ya kukia tembea tu.
Solo na yo, bien-aimé, église eza bisika te ya koya kotambola kaka.
Kanisa ni mahali ya kubadilishwa.
Église eza bisika ya kozala changé.
Na ndiyo maana nilisema wokovu, wokovu, kuokolewa, kuokolewa iko maisha ambaye inaleta mabadiliko ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yako.
Yango nalobaki kolobiko, lobiko, kobikisama, kobikisama eza vie oyo ezopesa changement na kasi na vie na ngai, na kasi na vie na yo.
Lakini leo depuis uliokokaka tabia iko moya.
Mais lelo, depuis ozwaka lobiko, vie eza kaka lolenge moko.
Ushaokoka ama uko nataka zalika upya?
Eske osi ozwa lobiko ou bien ozolinga nde kobotama sika?
Kama unaona makiti haijaa, ni juu wokovu yako haibana,
Soki ozomona bakiti ozotonda te, eza mpo conversion na yo ekoki nano te, comportement na yo eza bien te,
tabia yako haiko bien, hauna roho ya usaidizi, uko na roho mbaya.
oza na motema lisungi te, oza motema mabe.
Tuambiane kweli, uko na roho mbaya, uko na roho mbaya.
Toyebisa na solo, oza motema mabe, oza motema ya yo emonanaka te, po ete oyaka na église, ozomona koyemba, mais na kati eza mabe.
Sasa yako haionekanake juu nakiaka mkanisa, unaonekana kuimba lakini ndani ni kutu. Tuko sama kaburi bayama banatia madale yulu, lakini kufungula ndani ukasema uchimbule,
Toza lokola batombeau, batie bacarreaux likolo, mais soki balobi otimola, otala na kati, okuti biloko ekopola.
unakuta viozo. Mpendwa kanisa, kama Yesu hakuye, wewe utaenda kwenye iko.
Bien aimé, église, soki Jésus Christ azoya te, yo kokende bisika.
Na Yesu anangoja ukuwe tayari juu aweze kukuya.
Mpe Jésus Christ azozela ozala po ete alonga koya.
Mpendwa, sauti yangu asubuhi ya leo iko kama tarumbeta, iko sawa trompete inapigiwa kwa kwanza kuambia iko na kuja.
Bien aimé, mongongo na ngai na ntongo na lelo eza lokola trompette, eza lokola trompette ezobetama mpona kolonga koyebisa yo azoya.
Na ndio nilisemaka hivi, wakati mtasikia parapanda inalia, mjue ya kwamba Yesu iko na kuja.
Yango alobaka boye: ntango bokoyoka trompette ezobeta, boyeba ete Yesu Kristo azoya.
Na parapanda ambaye unasikiliza hii asubuhi ya leo, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, angalia mahali ulianguka, toka ndani ya mabaya, hautabarikiwa ndani ya Ukristo na hali yenye uko nayo.
Trompette oyo ozoyoka ntongo na lelo, bongisa vie na yo, bongisa vie na yo. Tala bisika okweyaki, bima na kati na mabe, okopambolama te na kasi na bokristo na lolenge ozali na.
Bien-aimé, bokristo
iko puissance yenyewe,
eza makoki oyo
iko na mamlaka.
eza na pouvoir.
Acha nikwambie, en réalité jina ya Yesu
Kombo na Yesu
haina puissance ndani ya maisha ya mtu mwenye iko non sanctifié.
eza na puissance na makasi na vie ya moto ya kasi na vie ya moto oyo azopetolama te.
Utasema sasa, papa, kila siku tunarudilia, tunatubu tena tunarudilia.
Okoloba papa, mokolo nyonso tozozongela, tozobongisa mpe tozongeli lisusu.
Lakini kitu ambacho nitakwambia asubuhi ya leo, nitakupatia tu deux principes.
Eloko nakoyebisa yo ntongo na lelo, nakopesa principe mibale kaka.
Alléluia. Ndani ya ine nitakupa deux principes
Amen. Na kasi na mimi nakopesa yo mibale oyo ekosunga yo,
yenye itakusaidia kukubooster
koningisa yo
ili uweze kuishi maisha ya utakaso.
po ete olonga kobika vie ya sanctification.
Kitu ya kwanza, ujue kwamba Mungu anakupenda.
Eloko ya liboso, oyeba ete Nzambe alingi yo.
Wewe huwezi penda Mungu.
Yo okoki kolinga Nzambe te.
Uko kwanza napenda ukule sai.
Oza na posa olia ngonga oyo.
Ukakuwa na franga sai kabisa, wewe unatoka hapo nenda njoo kwa Albertine.
Soki oza na mbongo ngonga okolinga okobima okende nde na Albertine, osomba soso olia,
Uuze kuku, ukule na uweze maliza hata kuku moja wewe peke.
epi okosisa ata soso moko te yo moko.
Hata baseme no nakunya pombe 5 caisses unaweza iuza, lakini hauwezi maliza.
Ata balobi omelaka masanga, okosomba 5 S, okoki kosisa pe yango.
Vanité de vanité.
Nyonso eza ya koleka.
Alléluia.
Amen.
Kitu ya kwanza, tambua ya kwamba Mungu anakupenda, na upendo wa Mungu haizuie kitu afanye ama upendo wa Mungu haitoke kwako, inatoka kwake.
Eloko ya liboso, yeba ete Nzambe alingi yo, mpe bolingo na Nzambe ezo empêche eloko te. Bien, bolingo na Nzambe ezobima epa na yo te, ezobima epa na ye.
Anakupenda jinsi uko.
Alingi yo lolenge ozali.
Kwa maana anasema
Po ete alobi
Psaume chapitre 91
Psaume chapitre 91,
inasema yeye anayekaa chini ya kivuli cha Mwenyezi.
alo elobi oyo azofanda na se na ombre ya mokonzi na kotanga.
Nitasoma Psaume chapitre 91 verset 1, nous lisons au nom de Jésus.
Amen.
Anayekaa pahali pa maficho yake aliye juu
Oyo azofanda esika ya kobombama na oyo aza likolo,
atakaa chini ya kivuli cha Mwenyezi.
akofanda na se na ombre ya mokonzi.
Nitasema juu ya Bwana,
Na koloba likolo na Nkolo,
yeye ni pahali pangu pa kukimbilia,
ye aza esika na ngai ya kokimela, makasi na ngai mpe elonga na ngai.
boma langu, nguvu langu. Alléluia.
Amen.
Biblia iko très clair.
Bible eza polele.
Wakati Biblia inasema hapa, celui qui demeure,
Ntango Bible elobi awa, elobi oyo azofanda,
demeurer
oyo azowumela.
na kujiconnecter kwa tofauti.
Kowumela mpe ko se connecter eza différent.
Alléluia.
Amen.
Celui qui habite
Oyo azofanda
sous l'abri du Très-Haut, kivuli ya Baba,
na se na ombre ya papa,
repose à l'ombre du Tout-Puissant.
azofanda na se na makasi ya Nkolo.
Celui qui habite, l'habitation iko tofauti na connexion.
Oyo azofanda, kofanda eza différent na kozala connecté.
Yenye sie tunafaka Bakristo ya leo,
Oyo biso tosalaka ba chrétien ya lelo,
tunakia kanisa tunajiconnecte,
toyaka na église tose connecte, après kobima tose déconnecte.
tukatoka tunajidéconnecte. Kisha utakuwa sous abri namna gani?
Okozala na se na ombre na ye ndenge nini?
Utalindwa namna gani?
Okobatelama ndenge nini?
Uko déconnecté mu royaume yetu.
Oza déconnecté na royaume na biso.
Unajidéconnectaka namna gani?
Ose déconnectaka ndenge nini?
Usharati, uongo, uwizi, ukali.
Kindumba, lokuta, moyibi, bakanda, méchanceté.
Haleluya! Ni mabaya ambayo inatudéconnecte.
Eza mabe oyo ezo déconnecte biso.
Mpendwa, nisikudanganye ukakufa kama uko na ile tabia, utaenda ndani ya moto.
Bien aimé, nakosa yo, soki okufi, soki oza na comportement wana, okokende na kasi na moto.
Lakini Mungu wa mbinguni anaonyesha upendo wake asubuhi ya leo kukuambia ya kwamba tengeneza maisha yako.
Mais Nzambe na lola azolakisa bolingo na ye na ntongo na lelo, koyebisa yo ete bongisa vie na yo.
Acha nikupatie ushuhuda moja.
Tika napesa yo témoignage moko.
Mie wakati Mungu ananipatiaka kengele ya kuongelea repentance,
Nga ntango Nzambe apesaka nga mongongo ya koloba mpona mabongisi,
kuna kwa kuko kitu mko na crochet,
ezalaka eloko moko ezobeta,
kitu mwana na piga.
ezalaka na eloko moko oyo ezokende bien te.
Alléluia.
Amen.
Hauwezi ona manifestation ya puissance ya Saint-Esprit
Okoki komona kolakisama te ya Molimo Mosantu soki oza na kasi na lolenge na yo wana.
na uko na ile hali yako. Alléluia.
Amen.
En réalité, hii kanisa ilifunguliwa haiko juu ya offrande, Tunaitwa kwa kuweza kuongea kweli, na ile kweli mie niishi na wewe uishi hayo, juu tuweze kuvutia wengine.
Na bosolo, église oyo efungwamaki Eza mpona offrande te. Tobengami mpona koloba solo. Mpe solo wana ngai nabikaki yango, yo mpe obika yango, po ete tolonga kobenda bato.
Lakini tabia yako na tabia yangu
Mais comportement na ngai mpe comportement na yo ezochange te.
haibadilike. Juu ya nini?
Mpo na nini?
Juu ya nini?
Mpo na nini toza na bolingo te?
Tunakosa upendo. Hatuna upendo na Mungu.
Toza na bolingo na Nzambe te.
Mungu anatupenda, anapana mwana wake wa pekee, lakini tunashindwa kumrudishia upendo.
Nzambe alingi biso, apesaki mwana na ya bomoi, mais tozolonga te kozongisela ye bolingo.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, Biblia inasema linda sana ile nyoko nayo.
Bien aimé, Bible elobi boye: batela makasi oyo oza nango.
Uko na kitu gani?
Oza na eloko nini?
Niambie kwanza, uko na nini?
Yebisa ngai, oza na eloko nini?
Kazarau,
Négligence, miso négligence, batela yango malamu.
macho ya kazarau uichunge sana. Ukingana leo
Ozomela masanga.
nakumbuka baba mkaza na anasemaka yokanga malamu
Nakanisi papa na nga kaza alikuwa anasema unisikie vizuri.
soki ozolangwa mele lisusu mara sa
So kama uko nalewa, kunya tena mara 100.
kama nakunyaka bouteille moja baba kisalo kesi za la 5 omela malamu abisoki ozosumuka soki ozokende na ba hotel sala 20 hotel par jour nga nayebisi yo batela eloko oza nango.
Soki omelaka bouteille moko, bakongeze 15 autres caisses, ukunye vizuri. Anasema kama uko nafanya dhambi, kama uko kwenye mahoteli, fanya hata hoteli 10 par jour. Nani anakwambia? Ficha kitu ambao uko nayo, linda kitu ambao uko nayo.
Shida nasema
Et puis omituni obi,
papa nasema hivi niambia nasuka kila mtu atalipaka yake, kila kitu iko na malipo yake.
papa alobi boye. Na mwisho moto nyonso akofutaka ya ye. Eloko na eloko iko na lifuti, eza na lifuti na yango.
Fanya nyoko nafanya, ujue ya kwamba utakufa tu, hakuna mwenyewe anaishi milele, lakini kisha kifo maisha iko.
Sala oyo ozosala, oyeba ete okokufa kaka. Eza na oyo te akobika libela. Mais après liwa, vie ezali.
Na ndio maana wa upendo ambaye anayetusindikiza yeye wa upendo, iko na upendo kwetu, ye mwenyewe anatusindikiza mpaka ndani ya kaburi.
Yango bolingo oyo ezo accompagner biso. Ye aza mwana, aza bolingo, aza na bolingo epa na biso. Ye oyo azo accompagner biso ntina kasi na kunda.
Haleluya.
Amen.
Ushaona bibi na bwana, bwana anakufa,
Osiomona mwasi na mobali, mobali akufi, mwasi ngai ngai.
bibi mie tuko na bafua hapa Matonge hapa.
Toza na bafuwa na Matonge.
Baba mwa alikufaka, tukaenda mwacha kwa makaburi.
Papa moko akufaki, toke kotika ye na cimetière.
Bibi anasema mie tu muniache.
Mwasi alobi botika ngai kaka.
Bale bibi akasema tuone kwanza. Mimi nilikuwa nishasumbua sana.
Babi na babi toti tomona nano asi atungisi mpe makasi.
Akajitupa ndani.
Soki amibwaki na kati, totindiki ye na kati, tobeshe mbangu mbangu.
Tunamsukuma ndani, tunambeshe mbio mbio. Bakampigia mama anaanza mie bwana wangu tena.
Mama abandi nga mobali na nga nakozala nini?
Niache, niache.
Botika nga, botika.
Bata se mumubanie asianguke ndani.
Babi bokanga ye akoya na kati te.
Ase bakia na bebiko na nguvu.
Babi bamibali oyo baza na makasi wana nde basalaka erreur.
Pale ndio walifaka erreur. Bakampatia beba kona chimbula kaburi.
Bapesi bato bakundaka, babandi kobouger na ye.
Bananja bouger naye. Mama hapana.
O mama te, bango baza na kosi.
Bebe na kosi. Na sasa enda umsukume bien.
Soki ntango akokende, botindika ye bien, akoya malamu, tosopa mabele.
Aanguke bien, tutupe mchanga. Tena balingo yake tena sema utarudi mavumbini.
Bazelaki ntango alobi okozonga na mabele.
Amo kila mtu anaanza tupa mchanga.
Moto mosusu abandi kobeta o ngai nakokende na ye.
Ndio mie tena naye. Walisukuma mama mule ndani.
Babe batindiki ye na kati.
Batu banaume tano walikuwa na mabesha wale bapete.
Bapeti na 5 bazalaki na babêches, batindiki babêches ya kolona.
Wakasukuma mchanga kuyala. Munitoshe, munitoshe.
Babimisanga na kati, kolela esili, babimisanga na kati.
Kulia naisha. Munitoshe humu.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Njoo ndani ya maisha usikuwa nafaa semblant.
Na kati na vie kosalaka semblant te.
Semblant baifake en réalité maisha yako haiko ya Bakristo.
Semblant basalaka yango na bosolo. Vie na yo eza bachrétien te.
Maisha yako haireflète Yesu.
Vie na yo ezolakisa Yesu te.
Maisha yako iko machafuko.
Vie na yo eza mabe.
Tunaona papa, mimi sikunyake tena pombe, sivutaki tumbako, sisharatikake tena.
Tokomona papa, ngai namelaka na ngai su masanga te, nabendaka na ngai su moshoro te, nasalaka suki ndumba te.
Ile iko sainteté ya bas niveau.
Wana eza kopetolama ya na se.
Kuko Baislamu benye habavutake sigareti,
Eza bamizilimo babendaka moshoro te,
benye haiko bandumba.
bo baza bandumba te.
Tangu anazalika haya danganyaka.
Depuis abotama akosa nano te.
Tangu ule Muislamu anazalika haya kunyaka pombe, na iko Mkristo.
Depuis musulman abotama amela nano masanga te, Ye mpe aza mokristo.
Tutoke ndani ya ile mafutilité kidogo kidogo yuko ndani.
Toyeba na kasi na biloko ya mike mike na toza na kati.
Umeweza kuacha usharati, panda kiroho.
Osi olongi kotika kindumba, mata kasi na molimo.
Hautaweza kukatala zambi na roho yako nyoko nayo.
Okolonga te koboya masumu na motema oyo oza.
Na Biblia inasema mzuri, uko naweza kuambia Mungu, badilisha hii roho yangu.
Bible ezoloba malamu. Oza na makoki ya koyebisa change oyo motema na ngai.
Hii roho yangu mimi nakuta itaacha siingie mbinguni.
Oyo motema na ngai namoni ekotika nakota na lola te.
Baba, ninakusihi badilisha roho yangu.
Papa, nasengi na yo, change motema na ngai.
Tuliona Davidi yuko nasema, nafsi yangu mimi nakuomba usifu Bwana.
Namonaki Davidi azoloba, âme na ngai, nasengi na yo okumisa Nzambe.
Ni kusema unaweza penda kusifu, lakini nafsi yako inakatala usifu.
Eza kokoki kolinga kokumisa Nzambe, mais âme na yo eboyi okumisa ye.
Ili nafsi yako iweze kusifu, mawazo yako.
Po ete âme na yo oyoka kokumisa ye, makanisi na yo.
Sasa mimi nasema nafsi, mimi nasema mawazo yako, akili yako, kutaka yako, kuona yako, kusikia yako, kugusa yako, ile ndiyo nafsi, ile ndiyo nafsi, ile mipango ya kimoyo, ile ndio nafsi.
Ntango nalobi âme, makanisi na yo, mayele na yo, kolinga na yo, komona na yo, koyoka na yo, kosimba na yo, wana nde âme, wana nde âme. Bapréparation wana ya wana nde âme.
Sasa ile vitu ni mimi na cite imuinue Bwana, na pale ndio takuwa unaabudu katika roho.
Biloko wana nazotanga etombola Nzambe, wana nde okozala ozokumisa na kasi na molimo.
Bangapi baliabudu kiroho hapa?
Combien na biso
Tukaangalia mulisi ya mbinguni mwali abudu kiroho, tunaweza kuwa zero ndani.
soki tomona liste bato bagumbamelaki na kasi na molimo, tokoki kozala zero.
Kisha tulikia omba ama tulikia kutana tu juu batuone ke tulifungula kanisa.
Toyaki kosambela ou bien toyaki kosala kaka formalité, église ezalaki polele.
En réalité tunarudiaka na mashida zetu juu hatuko kwanza baabudu.
Na bosolo tozongaka na baproblème na biso ya liboso nano toza no baadorateur ya solo te.
Mimi nasifu Mungu, eske roho yako na msifu?
Onga na adore Nzambe, eske motema na yo ekumisi ye?
Mnajua sifa ni nini?
Oyebi lobi nini louange eza nini?
Haleluya.
Amen.
Kuko maombi ya sifa,
Eza na mabondeli ya louange,
kunakuwa maombi ya sifa na kunakuwa remerciement.
eza na mabondeli ya louange, eza mpe na mabondeli ya koremercier.
Wakati unaomba na kusifu,
Ntango ozosambela mpe kolouer, opesi offrande, olobi.
unatoa sadaka, unasema. Wakati unaambia Mungu merci, haiko kumuinua ile, unasema merci kuwenye alikufanyizia, tofauti na kutoa.
Ntango olobi oyebisi Nzambe merci, eza kotombola ye te. Olobi merci na oyo asalelaki, différemment na kopesa wana mpe eza prière.
Nao ni maombi, ni maombi. Nisiwadanganye, Yesu anakuja
Nakosa bino te, Jésus Christ azoya.
na tukabakia hivi, hatutendaka mbinguni.
Mpe soki totikali boye, tokokota lola te.
Mungu amekufaa wewe ili ukuwe msaada kwa wengine,
Nzambe asalaki yo po tozala lisungi mpo na baninga.
lakini batu ngapi banateseka pembeni yako?
Mais bato combien bazosouffrir pene na yo?
Niambie kwanza wenyeko pembeni yako mwenye anaweza pata franga pata yenyewe uko nayo.
Yebisanga nanu oyo aza pene na yo, oyo akozwa mbongo lolenge yo oza nango.
Niambie mwenye iko pembeni yako, rafiki yako kule kwenye unayua,
Yebisanga camarade no aza pene na yo kuna bisika oyebi,
mwanaweza pata nguo ya kuvala yenyewe unavala.
oyo akoki kozwa elamba kolata lolenge ya elamba oyo olati.
Suko unaona rafiki yako iko naenda tafuta busharati juu apate franga kuuza nguo.
Si ozomona camarade nazokende kosala kindumba mpo azwa mbongo akosomba elamba.
Mara ngapi ushamwambia mke kanisa?
Combien de fois oyebisi ya na église?
Juu kwanza tabia yako haibani, atakiwa kanisa.
Comportement na yo nano ezosimba te ya koya na église.
We peke hauizi hauachi.
Yo moko moyibi ozotika te.
Haleluya.
Amen.
Tujue ya kwamba yote talipiwa hapa hapa.
Toyeba ete nyonso ekofutama awa.
Mbele ya kwenda utalipa.
Avant kokende okofuta.
Unasemea mwingine bongo.
Olobeli moninga lokuta.
Kanisa lionyeshe kwa ya babongo na bongo.
Église ya lelo nde ekomi ya lokuta.
Kama unatafuta mapeaji sumu ndani ya kanisa.
Soki ozoluka bato akopesa poison na kasi na église,
Kama unatafuta watu wenye wivu ndani ya kanisa.
soki oluki bato